Yes, karibu sana mwana michezo kwenye meza ya kimichezo. Hapa tunakutana kwa ajili ya kujadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, na hii ni Cawabe Media. Tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana at Cawabe Media. Mireto Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, na hapa niko na IG kama Vinka, mchambuzi wa zamu. Kwema, shwari kabisa, tuko vizuri.
Kwa maisha yangu. Shwari, uko poa? Ah,
Mnyama katua Morocco, kaiteka Morocco kama Tanzania vile, kama yuko Dar es Salaam, kumbe yuko mitaa ya Morocco pale anaikatiza kweli kweli.
yeah. Yeah.
Tukianzia hapo kwenye kutua ndani ya nchi ya Morocco mapema sana, na mchezo unapigwa weekend hii, lakini mapema yuko pale nchini Morocco. Hii itakuwa ina advantage gani kwa upande wa Simba?
Tukija tukaangalia cha kwanza, Simba Sport Club sasa hivi kwenye masuala ya mechi za away kama wameshajipambanua hivi. Unakuja unaangalia namna preparation ilivyoanza ya kuanzia wanatoka Dar es Salaam mpaka kufika Morocco. Unaona kabisa ni timu ambayo imeshakomaa kwenye soka letu la Afrika. So kwa Simba advantage kubwa kwa kufika mapema Morocco, kwanza itawasaidia kuzoea mazingira pale Morocco, na pia vile vile hata zile mechi wasema mechi nini zile wasema fitness za mechi zile kwa asilimia kubwa sana wataweza kuziepuka, manake ukifika mapema kuna baadhi ya vitu kama viko sawa utaweza kuvisolve mapema na watu wakapata muda waka comfortable.
Fitina za mechi.
Ukija ukaangalia Simba wameondoka na mashabiki wengi sana hapa Dar es Salaam kuelekea Morocco kwa ajili ya kuanikiza Simba waweze kupata walau sare, hata kama kufungwa asiruhusu magoli mengi ndio waje wamalize mechi hapa kwa Mkapa. Unakuja wanaangalia Simba jinsi wanavyoondoka mpaka wanafika Morocco, ile obvious inaonyesha kabisa ni timu ambayo inaenda kutafuta kitu ikiwa Morocco. Unaangalia Simba benchi lake la ufundi, kuanzia benchi lake la ufundi, viongozi, wachezaji kwa ujumla, unaangalia wachezaji wamefika Morocco, wamefanya survey kwa asilimia kubwa. Unakuja unaangalia hata pia vile vile mashabiki wao wako nao karibu, hawajawaacha wachezaji kuwapa moyo. Kwa hiyo kufika mapema, kuna baadhi ya vitu vingi sana Simba atavisolve vya nje ya uwanja. Unajua ukaa sawa nje ya uwanja, ndani ya uwanja haitokusumbua sana. Kwa hiyo Simba ana advantage kubwa sana kwa kufika mapema. Unajua nchi za kaskazini kwa asilimia kubwa wanaanza, wanasema zile fitna za mechi zinaanza nje kabisa ya uwanja, huko utashangaa labda wachezaji wamepigwa banning, labda mashabiki wamefanya hichi. Kwa hiyo kwa Simba kwa kufika mapema ile hiyo vitu vyote vitakuwa havipo, hata kama vikiwepo vitatokea kwa muda, watavisolve. Unakumbuka mechi ya Orlando na Simba Sport Club iliyochezwa pale South Africa. Angalia Simba amechelewa kufika, Simba alifanywa vurugu mpaka kocha msaidizi Matola akashikwa na vibali. Yaani vitu vilikuwa vingi, ila kwa kufika mapema na Simba ishaligundua hilo, itawasaidia kuepuka vitu ambavyo nje ya uwanja vitakuwa vingi sana, waweze kusolve mapema na akili focus kwenye mchezo wa finali.
Sawa, ametua mnyama Simba na kikosi kikubwa sana, mashabiki, wachezaji, waandishi wa habari pia wapo wengi sana ambao wametua na mnyama Simba. Huenda kwa vibe ambalo ameipata ama support ambayo ameipata mnyama Simba kwenda nayo pale nchini Morocco, inawezekana ikawa ni urahisi wa kwake hata kupata chochote kitu kwenye hii fainali ya kwanza, labda sare ama hata kuondoka na ushindi pale nchini Morocco.
Itaweza kuwa ni advantage, maanake ukiangalia Simba kaondoka na full package. Unakuja unaangalia waandishi wetu wapo wengi sana huko, unakuja unaangalia vile vile mashabiki wao wapo wengi sana wameenda Morocco. Kwa hiyo hii itaweza kuwa ni advantage kwa wachezaji, maanake wachezaji wasifeel kama wako away, wana feel kama wako nyumbani, maanake ukiangalia nyuma unaona support ya mashabiki kwa asilimia kubwa wako nao muda mrefu sana. Unakuja unaangalia pia vile vile waandishi wa habari wako wengi, kwa hiyo hata vile vitu kufanyiwa, ile fitna za mechi kufanyiwa inakuwa haipo, manake unakuja unaangalia Simba wameshajipambanua kwenye hili, kwa sababu ukifanya fitna waandishi wa habari wako wengi, wataweza kupublish vitu na vitu vinaenda viral sana. Najua sisi wa Tanzania tunaofanya kazi, hususan sisi watu wa media tunaofanya kazi kuna hizi timu zetu mbili, hasa timu zikiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tunakuwa as wanasemaga tunakuwa kama tuna unity fulani hivi ya kufanya kazi kama wazalendo, tunakuwa nao uzalendo pale tuna apply. Kwa hiyo kwa Simba hiyo naona sasa hivi itabakia swala moja tu la wenyewe kuangalia namna gani mbinu za Mwalimu Fadlu zika click waweze kupata walau sare, ila kwa hiyo mechi nje ya uwanja washapunguza vitu vingi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo sasa hivi Mwalimu Fadlu atakuwa anaangalia ndani ya uwanja afanyaje, hata pia vile vile mazingira. Sasa hivi wachezaji siku ya pili hii wameshazoea mazingira, wanaanza kuzoea mazingira. Na nikumbushe tu Simba naona kama hii imewalipa sana kwa asilimia kubwa. Unaona mechi ya Al Masry waliwahi kuondoka hapa Tanzania kuelekea Libya, kuelekea Misri mapema sana waliwahi kuondoka.
Ile iliwasaidia kwa asilimia kubwa. Unaona timu Simba ilivyokuwa inacheza, na unakuja unaangalia falsafa ya Misri na Morocco kama wanashabiana hivi. Kwa hiyo hata unaangalia Simba jinsi ilivyokuwa anacheza kule, timu ipo comfortable, inatengeneza nafasi, japokuwa washabiki walikuwa Al Masry wengi, sio wengi sana. Unaona timu kuna ule yani kuna ule uhai ambao upo, timu haipaki basi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hiyo yote inajengwa na nini? Nje ya uwanja, watu wakiwa sawa nje ya uwanja, wachezaji wakiwa kufika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinapunguza, hata kama Simba akienda kupoteza, ila hatopoteza idadi ya magoli mengi sana tofauti na Simba angeenda, kwa mfano angeondoka leo Alhamisi, kesho akafanya pre-match meeting, pre-training session, afu kesho kutoka mkia mechi. Kuna vitu pale Simba Sport Club asingeweza kuvisolve mapema, tofauti afika mapema, watu washazoea mazingira ya uwanja. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni Mwalimu Fadlu kuona atapenyezaje mbinu zake ziweze walau hata kumletea matokeo chanya. Maana tunaona mbinu kwa asilimia kubwa zimekuwa zikimletea matokeo chanya Mwalimu Fadlu, ila yao matokeo chanya hayaconvert kwa asilimia kubwa Simba kuibuka na ushindi, hususan kwenye mechi za away mbili alizocheza. Unakuja unaangalia amepata sare dhidi ya Stellenbosch, mbinu za Mwalimu Fadlu, amepotea dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo lazima ataona alipoteza dhidi ya Al Masry goli mbili, akaenda akapata sare South Africa. Unaona kuna vitu alipunguza. Aliruhusu goli mbili akaenda South Africa hajaruhusu goli. Kwa hiyo kuna vitu anazidi kupunguza. Kwa hiyo tutegemea hata kwenye mechi, hata kama Simba akiruhusu magoli, hawezi kuruhusu goli nyingi, maana yake Berkane ni mpinzani mgumu sana.
Sawa, lakini tukiwaangalia vijana wa Simba namna ambavyo walivyotua, hatujasikia fujo labda zikifanyika, labda mashabiki wa Berkane na vitu kama hivyo kuwafanyia fujo msafara wa Simba Sports Club. Hii ni inachangia pia na kutokana na uchache wa mashabiki wa Berkane waliokuwa nao pale nchini Morocco.
Hatuwezi ukasema hivyo, ila utaweza kusema sasa hivi vitu kama vimeanza kupungua hivi kwenye nchi za kaskazini, manake watu wamekuwa wanaangaza sana pale, macho asilimia kubwa yako Morocco, manake wanajua vitu vya watu wanafanyiwa vitu vingi sana. Kwa hiyo hata unakuja unaangalia hata ukija ukaangalia kwenye mchezo dhidi ya Al Masry ambao wana mashabiki wengi pale Misri, hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ukija ukaangalia hii shirikisho la mpira FIFA duniani linaangalia hizi sehemu ambazo kwa kuna utamaduni wao hususan wa kufanyia vurugu timu ambazo zinakuja kucheza nao kwenye mechi ngumu kama hizo. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe wameshaogopa, macho wamekuwa watu wanaangaza sana, wametupa jicho lao pale kuangalia chochote kile kitachofanyika nje ya uwanja, hususan kwa bugdhi mashabiki, kuibugdhi timu, kuleta taharuki kabla ya mchezo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi naona baadhi hivyo vitu kama vimepungua, havipo, huwezi ukasikia sana kwenye nchi za kaskazini sasa hivi. Simba amesafiri mara ngapi? Hamna. Ameenda Tunis unajua, ameenda Algeria hakuna, ameenda Misri hakuna, sasa hivi kwa Morocco hakuna. Kwa hiyo vitu kama vimepungua hivi, watu kufanyiwa vitimbu nje ya uwanja, vitu hivyo sasa hivi havipo naona.
Sawa, hii inaashiria nini kwenye mchezo huu wa weekend hii kati ya Simba akikaribishwa na Berkane?
Hichi kitu mchezo ni mgumu sana hapo. Ni miongoni mwa michezo ambao ni migumu sana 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 kwa Simba Sport Club. Manake siwezi nikasema KMC ndio kipimo cha kwenda kumvaa Berkane. Haipo hiyo. Manake unakuja unaangalia hata class ya Berkane, class ya KMC. Maana tukija kuangalia mechi ya mwisho Simba ambao amecheza, kacheza na KMC ambayo ndio itakupa taswira ya anaendaje kucheza mechi dhidi ya Berkane. Kwa hiyo mimi siwezi nikamdetermine sana kwa asilimia kubwa hii mechi ikoje, ila unakuja unaangalia jinsi gani ambavyo mwalimu atavyoingia na plani zake. Maanake Berkane ni wazuri. Berkane wana siku takriban siku 13. Hajacheza mchezo wote, anajiandaa tu kwa ajili ya finali. Na tukumbuka wana finali wameingia mara 6 hivi kama sikosei, kama sio mara 6 basi mara 5 wameingia. Back to back wanaingia finali hawa ni wana finali wa CAF Confederation. Kwa hiyo wana uzoefu wa asilimia kubwa. Tofauti na Simba ni zaidi ya miaka 30 na ngapi ndio wanaingia finali, huku wakiwa na kikosi hichi ambacho wanachokiunda sasa hivi. Wachezaji asilimia kubwa, wachezaji wa Berkane asilimia 60 wamekaa pamoja misimu takriban mitatu yote ambao wanafanya vizuri anaingia finali. Kwa hiyo hii mechi ni ngumu sana, hususan kwenye dimba la Berkane ambao wanatumia. Hajapoteza mchezo hata mmoja akiwa pale nyumbani kwake. Na mtu yote anayekuja pale anachukua kuanzia chuma tatu na kuendelea. Kwa hiyo ni vile ambavyo Mwalimu Fadlu atavyoingia na approach ya hii mechi. Akiingia, wasema akiingia kuto kumheshimu Berkane, pengine tutaweza kushuhudia vitu vikubwa sana na kichapo kikubwa sana kikatokea kwa mnyama Simba Sport Club na mechi ikaishia huko huko. Lazima aingie na kumheshimu mpinzani, Haelewi Berkane ametangaza ubingwa wa Morocco tangia mwezi wa 3, sasa hivi amekaa na sasa hivi yupo free, anajiandaa kwa hii finali. Kwa hiyo lazima mwalimu aiangalie hilo kwa asilimia kubwa, hata jinsi ya kuingia na hii mechi aingie kwa heshima na tahadhari kubwa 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 sana. Berkane ni mpinzani mgumu ambao Simba anaenda kukutana naye. Kama mwalimu Fadlu akifanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Berkane, akapata walau sare huku akaja, mechi itakuwa imeisha. Na hapo ndio class ya mwalimu Fadlu yule ambao watu walikuwa wanamuimba, mimi nitampa class hiyo, ila kwa sasa hivi bado. Hii mechi ndio itaenda kunionyesha mwalimu Fadlu approach zake zikoje na ni mwalimu wa namna gani kwa mechi kama hizi za maamuzi.
Sawa sawa, huo ulikuwa ni uchambuzi yakinifu kabisa juu ya utuaji wa Simba pale nchini Morocco, ambapo weekend hii atakuwa anakaribishwa na RS Berkane kwenye fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii ni Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, tunapatikana at Cawabe Media. Bye bye.